Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ndugu zangu katika iman, katika ibada muhimu ambazo Muislamu atakiwa awe atakuwa ni mwenye kujitahidi na kuzifanya ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani ni ibada hii ya umra, ikiwa atakuwa na nafasi na ana uwezo. Ibada hii ina thawabu yenyewe ikiwa katika miezi mingine, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotueleza na kutufafanulia malipo na ajira zinazopatikana katika ibada hii. Mtume asema katika hadithi aliyopokea maimamu al-Imamu Tirmidhi wa Nasai, vile vile Ahmad katika kitabu chake Al-Musnad, an Abdullah bin Mas'ud asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tabi'u baina al-hajj wal-umrati fa innahuma yunfiyan al-faqra wal-dhunuba kama yunfi al-kiru khabath al-hadidi wal-dhahabi wal-fidda. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fuatilisheni baina ya haji na umra, kwa hakika ibada hizi mbili zinafuta madhambi, zinaondosha ufukara na madhambi, mfano wa ule mpulizaji kiriba anavyosafisha zile vyuma na mfano wa dhahabu na fedha zinavyosafishwa kutokana na uchafu, kutolewa ile dhahabu safi. Hivi ndivyo ibada ya haji na umra zinavyofanya katika kumsafisha Muislamu na madhambi na katika kumsafisha Muislamu na ufukara. Kwa hivyo tunaona kwamba ibada hii ni ibada tukufu. Sasa katika mwezi mtukufu Ramadhani ina malipo zaidi na ujra mkubwa sana. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine hasa inahusu ibada ya umra ndani ya Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, umratun fi Ramadhana ta'dilu hajja. Umra, mwenye kufanya umra ndani ya Ramadhani, basi thawabu zake ni thawabu za mtu kuhiji. Yani ukifanya umra ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, basi wewe unapata thawabu za amali ya haji. Yani ni kama wewe mfano wake ni kama kuwa wewe umehiji, namna ile umra inavyokuwa na thawabu na malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zanguni, kwa yule ambaye kwamba ana nafasi Mwenyezi Mungu amemjalia na Mwenyezi Mungu amemfungulia, basi ajitahidi aweze kufika mji mtukufu wa Makka, kuizuru Baitullah al-Atiq al-Kaaba, aweze kutekeleza ibada hii tukufu na aweze kusali ndani ya msikiti mtukufu ambao kwamba thawabu zake ni 100,000 kwa sala moja faradhi kuliko msikiti mingine. Sasa Muislamu atakiwa awe ni mwenye kufanya bidii kwa mambo kama haya ya kheri, kwa yule ambaye kwamba ana nafasi. Na kama mtu yeye ana nafasi lakini hawezi kuja kufanya umra, labda ana shughuli au kuna mambo ambayo kwamba amemshika ama amefanya, basi ajaribu yeye kheri ile isisimame kwake, amdhamini mtu aje afanye ili Muislamu aweze kutekeleza ule wajibu. Yeye atakuwa amepata thawabu na yule Muislamu mwenzake atakuwa ameweza kutekeleza wajibu wa umra. Kwa hivyo ndugu zangu, tujitahidini katika mambo kama haya ya kheri. Wallahi pesa katika dunia ni kitu ambacho kwamba hakitodumu, wala Muislamu hatokibeba, hatakwenda nacho kaburini. Yeye namna atakavyozikusanya mwisho ataziacha hapa hapa. Mwenyezi Mungu asema, walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, kwa hakika mumetujilia mkiwa peke yenu, furada, uchi, kama khalaqnakum awwala marra, kama tulivyowaumba mara ya kwanza. Wataraktum ma khawalnakum waraa dhuhurikum, na yale yote mlioyatuma mlioyatafuta yote mmeyaacha. Kwa hivyo Muislamu akiwa Mwenyezi Mungu amemkundulia, basi ajitahidi yale mali ayatumie katika mambo ya kheri, katika ibada, katika mambo ambayo kwamba yatamkurubisha kwa Mwenyezi Mungu na kumuongezea thawabu na ajr katika mizani ya hasanati yake. Hajui mwisho wake, husnul khatima, hajui mwisho wake utakuwa vipi, utakuwa mzuri au mbaya, au wakati ule yeye ataka kufanya, je, atakuwa nazo pesa au hana, au uwezo atakuwa nao ama hana, ama nguvu za kiafya ya kufanya mambo kama haya kheri atakuwa anazo ama hana. Kwa hivyo akijua kwamba kuna mawasimul khair, kuna hizi season ambazo Muislamu akifanya ibada moja malipo yake ni makubwa zaidi, basi ni kupatiliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa thawabu, atamsamehe madhambi, na juu ya hapo atabarikiwa katika mali yake. Hususan katika hii ibada ya umra, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba tunfil faqra, yani ibada ya umra Inaondosha ufukara. Mtu asione kwamba akitoa zile pesa basi ndio zimetoka, basi amepata hasara au pesa zake zimepunguka, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, na maneno ya Mtume ni wahi, in huwa illa wahyu yuha. Ukitoa wewe kufanya ibada hii, basi bila shaka kuwa na bishara kwamba Mwenyezi Mungu atakubarikia. Mwenyezi Mungu atupe uwezo, wale ambao kwamba hawana uwezo Mwenyezi Mungu awafungulie, awape nafasi waweze kufika, na wenye nazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape moyo na awakunjue nyoyo zao waweze kufanya ibada hizi za khairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.